Dhikru wafati Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, kutaja kifo cha Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Qala Sheikh Alamuddin Albarzali fi tarikhihi, amesema Sheikh Alamuddin Albarzali katika tarikhi yake amesema, wa fi lailati lithnaini lishirina min Dhilqaada, katika usiku wa Jumatatu mwezi 20 mfunguo pili, tuwufia Sheikhul Imam, alifariki Sheikhul Imam Alalim Alallama Alfaqihu Alhafidh Alzahid Alabid Almujahid Alqudwa Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Sheikhina al-Imam Al-Allama Al-Mufti Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim ibn Sheikh al-Imam Sheikh al-Islam Abil Barakat Abdussalam ibn Abdullah ibn Abil Qasim Muhammad ibn al-Khadr ibn Muhammad ibn al-Khadr ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi. Huyu bwana amefariki biqal'ati Dimashq bilqa'ati allati kana mahbusan biha, amekufa katika eneo la Damascus, Syria, katika jela ambayo alikuwa kafungwa, jela ambayo alikuwa kafungwa ndani ya jela hiyo amekufia humo. Wahadhara jam'un kathirun ila alqal'a, wamehudhuria kundi la watu wengi katika lile eneo la jela ambalo alilofia. Wa udhina lahum fi dukhul, wakaruhusiwa kuingia ndani aliko maiti ambaye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa udhina lahum fi dukhuli alaihi, wakaidhinishwa wakaruhusiwa kuingia ndani aliko maiti. Wajalasa jamaatun indahu, wakakaa watu wengi mbele ya yule maiti, wakakaa alipo maiti. Maiti wenyewe ni Ibn Taymiyyah. Wamekaa watu wengi alipo Ibn Taymiyyah kabla alghasli, kabla ya kuoshwa maiti Ibn Taymiyyah, kabla hajaoshwa watu wengi wamekwenda kukaa pale alipo maiti. Waqaraul Qur'ana, wakasoma Qur'ani, watu wengi wamesoma Qur'ani. Watabaraku, na wakatabaruku, yani wakapata baraka. Wakatabaruku biruyatihi, kwa kumuona tu Ibn Taymiyyah watu wamepata baraka, ashakufa. Watakbilihi, na wamepata baraka kwa kumbusu. Ya watabaraku biruyatihi watakbilihi, maana yake watabaraku biruyatihi watabaraku bitakbilihi, wamepata baraka kwa kumuona, wamepata baraka kwa kumbusu Ibn Taymiyyah. Thumma nswarafu, kesha wakaondoka. Thumma hadhara jamaatun, halafu likahudhuria kundi kubwa, minan nisai, katika wanawake, mule mule ndani yalimo maiti. Fafaalna mithla dhalika, nao wakafanya hivyo hivyo. Manake vipi walikafanya? Wakasoma Qur'ani na wakatabaruku kwa kumuona na kumbusu wanawake, wamefanya mithla dhalika. Thumma nswarafna, halafu na wao wakaondoka wanawake, wamesoma Qur'ani na wakambusu na wakapata baraka za kumuona Sheikhul Islam, halafu wakaondoka. Waktasaru ala man yaghsiluhu, tena wakawaachia watu wakuja kumkosha maiti. Wamesoma Qur'ani wakambusu wakapata baraka na za kumuona Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani.